Goli 5-0, lakini pia mmeingia kwenye hatua ya kwanza baada ya kutoka kwenye hatua ya awali. Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani?
Na kwangu mchezo ulikuwa mzuri, lakini haukuwa mzuri sana kipindi cha kwanza. Sijajua ilikuwa ni sababu gani, lakini ndani ya timu ya kwetu kulikuwa na pressure, utulivu ulikuwa ni mdogo, lakini nashukuru Mungu tumepata matokeo. Lakini benchi la ufundi waliona madhaifu hayo wakaweza kufanya kama kuwatuliza wachezaji na pia wakafanya sabu mbili tatu za kuweza kuscore. Hatua hii ya awali mara nyingi sana watu wanaichukuliaga kama very simple sana, lakini huwa ni ngumu kutokana na timu ambazo zinakuja hazitabiriki na hazina mfumo wa mpira. Angalia hawa jamaa wamebadilika, mpira wa kwanza waliocheza kule kwao na mpira wa leo ni very different. Kwa hiyo kwangu mimi nimestahili kupata hiki ambacho nimepata. Basi tuangalie matokeo ambayo ya raundi ya pili, na mpaka sasa hivi tunaenda kucheza na wale Silver ya Malawi. Katika yenyewe makutano yao, mechi ya kwanza walitoka sare na Elgo yale ya Madagascar, lakini mechi ambayo imepata marudiano wametoka 1-1. Kwa hiyo goli la ugenini limewapitisha wale Malawi ambao ndo kama Silver tunaenda kukutana nao. Ikiwezekana Mungu akijalia itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa 10 tutaenda kufanya kitu kizuri, na nashukuru muda kwa sababu utakuwa mkubwa kidogo, tutaweza kujipanga na tuweza kukava tuone jinsi gani ya kufanya.
White, mashabiki wenu wa Yanga mnalalamika kuhusiana na kocha Romain Folz kama amumuelewi hivi anabadilika kila siku. Una nini la kuzungumza?
Ni kweli wengi wanalalamika kama mashabiki, lakini taaluma ya mpira ina mambo mengi sana. Angalia sasa ana mechi zisizopungua 5, lakini pia ana maingizo mapya, lakini ukiachilia na hapo benchi la ufundi ni jipya. Kwa hiyo bado kuna kitu fulani ambacho tulikuwa tunataka. Hata hivyo bado maingizo mengine bado hayapati nafasi. Kwa hiyo watu wanataka matokeo kama yaliyofananishwa na msimu uliopita. Unajua Yanga hii grade ya mpira imeshapanda kwa hapa Tanzania. Ukiwa unaiangalia Yanga unatamani kile ambacho ulikiona mwaka juzi ule na msimu mwingine iliyopita, kwa sababu kuna rekodi ambazo tuliziweka kwa ajili ya mpira ule mzuri kabisa. Kwa hiyo mashabiki kama mashabiki wanataka uone ule mpira. Kwangu mimi kocha sina mashaka naye kwa sababu kocha kama kocha hafanyi kazi mwenyewe peke yake tu. Liko benchi la ufundi ambalo bado wanaweza wakawa wanatengeneza timu kwa taratibu na kutengeneza chemistry ya mchezaji mmoja mmoja ili tuweze kuona maingizo mapya yanafanya kazi vizuri. Angalia sasa, kwa mfano Doumbia tayari alisha passing, alafu ukiangalia Boeli naye tayari na Koma tayari, lakini kile chemistry ya wachezaji ambayo tulikuwa tunaitaka ili mpira ule ambao tumeuzoea, asili ya mpira wa Yanga tuweze kuona. Ndio maana unaona mashabiki wanapiga kelele, wanaona kama kocha, timu na mwenyewe tayari vinaweka kama ukingano au tofauti, kwa sababu kile ambacho walikuwa wamekizoea kama ushindi hawakipati.
White, hapo hapo Pacome Zouzoua amefunga leo. Mchezo uliopita wa ligi kuu Simba dhidi ya Fountain, afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema MVP ni Jean Charles Ahoua. Lakini leo Pacome amefunga kwenye Champions League. Unazungumziaje Pacome kufunga, lakini pia kwenye hii dabi ya kumtafuta MVP wa msimu uliopita ambayo tunaenda kumshuhudia Disemba, una comment gani?
Most available player hapatikani tu kwa matakwa au kwa mapenzi ya kutazamwa. Ukiangalia Ahoua ndio inawezekana akawa kascore magoli mengi, lakini vitu kama MVP, yani kuangalia ule mpira ambao umeweza kuchezwa na aidha awe kiungo au ni nani au ni nani, lakini ule uhalisia wa uchambuzi kwamba kumpata most valuable player kwamba anapatikana wa namna gani. Achana na hao mashabiki, na pia hata huyo ana mapenzi na timu yake, kwamba kunatakiwa kitu gani kiweze kufanyika. Wenyewe wamecheza mzunguko wa kwanza kule wamepata goli moja, lakini angalia timu yao bado haiko vizuri, na ninakuhakikishia ushindi hata kama utakaotokea kesho ni kwa sababu ya makando kando ya airport ambayo yalitokea. Watu kama ndege imeweza kuripoti saa 8 na dakika 40, wachezaji kama wachezaji na pamoja na timu nzima kwa ujumla wameruhusiwa saa 1 au saa 2. Ukiangalia mipira yao imenyimwa pale airport. Ukiangalia vitu vingi, hata madaktari wale wamenyimwa zile dawa kwa ajili ya kuwatibu.
Kwa hiyo ujanja ujanja mwingi sana ambao unatumika ndio unaweza ukawasaidia kuweza kuscore au kushinda kwa kesho, lakini kama ni mpira uwe wazi, wale hawana uwezo wa namna hiyo. Huu mpira tuliocheza leo wa kuhusu huyu kocha, kesho mje muangalie mpira mwingine ambao watawacheza hao watani wetu, utakuwa wahovyo kwa sababu wametumia janja janja au huwa wanapenda kutumia janja janja ili waweze kuscore.
Sasa shukrani.
Nitoe salamu kwa timu yangu Simba. Kesho watacheza bila mashabiki, lakini wajue zaidi ya milioni 10 tutakuwa tupo kwenye TV, tupo nyuma yao. Tunatakia ushindi, wajue wanapigana kwa sababu yetu sisi, na sisi tuko nyuma yao siku zote, wakituhitaji muda wote tutakuja. Na chengine ambacho kipo pia, nitoe hii ni kama angalizo kwa mashabiki wenzangu wa Simba, chochote kile ambacho tutakifanya kwa kuvunja sheria kitakuja kutukosti sisi wenyewe na timu yetu. Huko nyuma tulifanya makosa, timu yetu imetoa pesa nyingi sana kwa kulipa fine, tumefungiwa mchezo wa kuja kuona timu yetu nyumbani. Kwa yote tujifunze kwa hili lililotokea, ndugu zangu, tusiwe tujaribu kubalance hasira zetu na furaha zetu. Yote kwa yote, timu yetu Simba nguvu moja.
Unaiona Yanga ikifika mbali kwenye michuano ya kimataifa?
Siwezi kusema hivyo.
Mwarabu, dakika 90. Mtani wako Young Africans anaondoka na ushindi. Ulikuwa mchezo namna gani kiufundi, namna ulivyoutazama?
Kitu kikubwa sana kilichonileta hapa, of course ni mpenzi wa soka, lakini kitu kikubwa sana kilichonileta hapa ni kumwangalia Aziz Andabwile. Yes, nimejiridhisha ni kijana hatari sana na anazidi kuwa, kila siku anazidi kukua. Leo touch 45, pasi zilizofika 35, mipira juu kapambana minne, miwili kashinda, tackling 3, faulo 2 na on target 2, moja goli. Ana deserve kwa man of the match kwangu mimi.
Ndio, ana deserve.
Yeah.
Mwalimu wa Young Africans Romain Folz, wanasema mfumo umekubali. Namna ambavyo ulivyotazama mpira, umeona mfumo wa Young Africans umekubali kwa sasa?
First half wali struggle sana. Inaonekana Young Africans wakimkosa Dumbia pale kati, kuna wanapata ugumu sana kwenye kutuliza timu na kuwafungua wapinzani, kwa sababu hata midfielder watatu waliopangwa leo ambao ni Azizi, Mudasiri na Duke Abuya, hawana uwezo wa kufungua wapinzani. Wao ni walikuwa wanapiga pasi fupi na kuelekea chini, au ukiona amezidiwa sana kupiga pasi pembeni. Lakini mwalimu aliliona hilo, lakini kwenye benchi la ufundi hakuwa na mchezaji ambaye anaweza kufungua, akaona ni bora aingize winga asilia ambao Edmund John na Chikola. Alijaribu kwamba kuwafungua. Sasa
Kilibadilika kipindi cha pili ambavyo tofauti ya Young Africans na kwanza.
Kipindi cha pili sasa,
Kipindi cha pili Young Africans walionekana wakicheza sana tofauti na kipindi cha kwanza. Nini kilibadilika? Ni mabadiliko ya mwalimu?
yeah, ni mabadiliko ya mwalimu kwa sababu mwalimu alianza na midfielder watatu, wote hawana sifa ya kufungua timu pinzani. Wote walikuwa wanapiga pasi chini chini, wanakaa karibu, wanashindwa kufungua uwanja. Lakini kwa sababu second half mwalimu hakuwa kwenye benchi la ufundi, hakuwa na wachezaji ambao kama Dumbia na wengine, kwa hiyo akaona bora atumie wale mawinga asilia ambao Chikola na Edmund John ili waweze kufungua upinzani pembeni, tuweze kutumia mipira mirefu ili fullback wake waweze kurudi nyuma.
Ndio. Nini alikosa Wiliete?
Wiliete nafikiri kwanza moja ni pressure. Yanga amemzidi Wiliete kila kitu. Yaani kuanzia na kitu kikubwa ambacho Yanga pia ameingia uwanjani nacho na confidence ya kutosha ni ushindi wa goli 3-0 ugenini. Hicho ni kitu kikubwa sana. Na Wiliete lazima aogope kwa sababu yoyote unakutana mpinzani ambaye amekupiga kwako goli nyingi sana, hata ukija kwake ni lazima uanze kumsoma kwanza kabla ya kufunguka.